Wakati wa chakula cha ubongo ndani ya Ndiba TV. Naam, karibu tena chakula cha ubongo ndani ya Ndiba TV. Usisahau kulike, kucomment, kusubscribe Ndiba TV uweze kuyapata mapya kila kukicha. Sasa leo kupitia hapa Ndiba TV na kusogezea jinsi ya kumvuta mpenzi ndani ya saa 24 ukitumia nazi. Naam, jinsi ya kumvuta mpenzi ndani ya saa 24 ukitumia nazi. Angalizo, usifanye tiba hii ama njia hii kwa mume wa mtu au mke wa mtu. Ukimfanyia mume wa mtu, mke wa mtu, hakika mtu huyo atakwenda kutelekeza familia yake. Tafadhali ni kuombe, usimfanyie mume wa mtu, usimfanyie mke wa mtu, usimfanyie mchumba wa mtu. Mungu atakulaani maradufu zaidi. Dawa hii ni kwa ajili ya kumvuta mwanaume au mwanamke unayehitaji awe na mahusiano na wewe, yaani akupende, muwe wote, na ikibidi mfunge ndoa muweze kuwa pamoja. Na labda hata hamjawahi kuwa pamoja, hamjawahi kuwa na mahusiano, lakini unampenda, dawa hii ni nzuri. Lakini labda mlikuwa kwenye mahusiano alafu mkaachana, bado unampenda, unamtaka kweli kweli, na yeye hajaolewa ama hajaoa, dawa hii ni nzuri. Dawa hii iko na nguvu ya kumfanya mtu huyo mkawa karibu tena na mkaoana, na mtu huyo utakayemfanyia dawa atakuwa na wivu na wewe kweli kweli mpaka utaona kero. Hivyo kama unataka mwanaume, unataka mwanamke awe karibu na wewe, mfanyie dawa hii. Na sharti kubwa la dawa hii kwa wanawake, ukitaka kuifanya usiwe katika siku zako. Naam, sharti kubwa kwa dawa hii kwa wanawake, ukitaka kuifanya make sure haupo kwenye siku zako za hedhi. Jinsi ya kufanya dawa hii: tafuta nazi. Naam, tafuta nazi. Chukua nazi mbili, zisafishe vizuri, kisha andika jina lake, jina lake yeye na jina la mama yake. Andika mara mbili kwenye hizo kona za nazi ukitumia zafarani nyekundu. Naam, kama haujui zafarani itafute ama uliza zafarani nyekundu ni nini. Ukishafanya hivyo, umetafuta nazi zako mbili, ukazisafisha vizuri. Andika jina lake na la mama yake mara mbili kwenye hizo kona za nazi. Kila nazi andika hivyo. Moja. Baada ya hapo, vunja nazi zote vipande viwili. Mbili, chukua maji ya bahari, changanya na ndele, na kila kipande kimoja cha nazi tia maji hayo. Maji ya bahari tia kwenye kila kipande kimoja cha nazi. Baada ya hapo, weka kipande katika kila kona moja ya chumba chako. Chumba kina kona nne. Weka kila kipande katika kona moja ya chumba chako, kaskazini na kusini, mashariki na magharibi. Nne, katika kila kipande kimoja cha nazi washa pembeni yake mshumaa mweupe, na hilo zoezi lifanyike kuanzia saa 6 kamili usiku. Ikifika saa 6 kamili ndipo zoezi lianze kufanyika. Baada ya hapo, kaa katikati ya chumba hicho, elekea upande wa magharibi, huku ukiwa juu ya kitambaa cheupe. Kisha sema kwa kuamrisha. Kisha sema kwa kuamrisha yote unayohitaji kutoka kwa huyo muhusika, ukitaja jina lake na jina la mama yake. Baada ya hapo, iache mishumaa iwake mpaka izimike yenyewe. Na baada ya hapo, mabaki yote yafunge na kitambaa cheusi na nenda kayatupe njia panda wakati jua linazama. Naam, katupe njia panda wakati jua linazama. Nikwambie ndugu yangu, itachukua masaa 24 tu kuwa kama ulivyotaka. Hakikisha wakati unaamrisha, amrisha yote ambayo unataka. Fulani bini fulani Awe wako, afanyaje yote. Sasa baada ya kufanya yote hayo, ndani ya saa 24 tu itakuwa kama ulivyotaka. Nikwambie ndugu yangu, acha kupoteza pesa pasipo na matumaini wala mafanikio. Epuka walaghai, epuka matapeli. Ukifuatisha njia hii kwa usahihi, hakika utakwenda kumpata huyo umtakaye. Kwa tiba mbalimbali mujarabu, mambo mbalimbali kuhusu maisha, basi usikose kuchungulia chungulia mara kwa mara ndani ya Ndiba TV. Like, comment, usisahau pia kusubscribe. Share pia na washikaji, share pia na ndugu jamaa rafiki, itakuwa poa sana. Mimi ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, Dastan Fredi Kamala. Shukran.